Oh my God. Mzee wa Mikito. No.
Bado young sana, inakuwaje unaweza kumaintain?
Mi ni mdogo, mi ni mdogo, sijatimiza 50, so mi ni mdogo.
Aha. Okay, sio kesi. Tuliona kuna baadhi ya wasanii ambao wameweza kusherehekea miaka yao mingi kwenye game. Diamond alisherehekea miaka 10, the same na JD. Tuanze kwenye miaka 10 Diamond Platnumz alisherehekea. Leo JD miaka 20. Una nini cha kuzungumzia juu ya hilo?
Ni unajua ukicelebrate maisha yako ya mziki means a lot kwako. Ina maana kwamba kuna vitu umepata, kuna vitu umepoteza, lakini kikubwa ni kwamba bado unaendelea kutoa mziki kwa jamii yako husika. Ni heshima pia. Kuna watu wanaingia kwenye mziki wanatumia mwaka, mwaka na nusu hamumuoni. Lakini unajua ukiwa wa pili, wa tatu, wa tano, mitano tu yenyewe unatakiwa ucelebrate kwa sababu ni mingi.
Yeah.
So mimi kwangu naona ni kitu kizuri, na mimi nilisema nikitimiza miaka 15 ya mziki nitafanya kitu. Yeah.
Watoto wa kiume, I mean wasanii wa kiume wana uwezo kusherehekea miaka mingi kwenye game tofauti na wa kike.
Ndio.
Unafikiri ni kwa nini?
Wa kike tuna mambo mengi. Nasemaga hili kila siku, watoto wa kike tuna mambo mengi sana. Na pia napendaga kuambia watu kwamba watu wengi sisi wanaingia kwenye mziki sababu ya fame. Tuna ubaya huo watoto wengi wa kike. Tunaingia sana kwenye mziki kwa sababu ya umaarufu zaidi na sio kutengeneza maisha. Kwa hiyo hata wewe wakati unaingia kufanya mziki lazima mindset yako useme naingia kubadilisha maisha yangu na sio kuja kutafuta wanaume wenye hela, sio kununua magari, unanielewa? Hivyo ni vitu ambavyo utavifanya wewe mwenyewe ukishafanikiwa kwenye mziki.
Okay.
So nafikiri wakiwa serious zaidi, hata soko lenyewe unajua, bado mpaka leo tukihesabu top 10 tunahesabu wanamuziki wale wale tu. Yaani utakuta na wanamuziki wale wale tu top 10, umeelewa? Mpaka leo tunamhesabia Jide, unaelewa, kwenye top 10.
Yeah.
Na ni mkubwa na ni miaka 20, unanielewa?
Okay.
Ina maana kwamba kuna gap hapa. Yaani lazima ifanyiwe kazi. Kwa hiyo ambao wanatuona na wanapenda tunachokifanya waingie kwa namna hiyo. Na discipline ndio kila kitu. Ukiwa na nidhamu ya kazi, ukiwa na nidhamu ya watu, kuishi na watu namna hii, umeelewa, ukiheshimu mwandishi, heshimu mtangazaji, utaflow vizuri tu na maisha yako ya sanaa yako.
Kwa sababu MwanaCity hatukuoni sana. Leo tupe top 10 yako at least. Tuanze 1 hata 10 kidogo tu.
Top 10 yangu ya
Ya wasanii bora kwako wewe.
wako wengi. Jide, kuna Diamond, kuna Konde Boy, kuna Alikiba, Nandy, she's very good. Maua, she's good. Aslay, Ben Pol yuko pale. Sijui nimemsahau nani, maskini ya Mungu. Wako wengi.
Hapo hapo kwenye top 10 yako Zuchu, fine.
Zuchu, she's very good, yeah.
Kwenye top 10 yako umezingatia kitu gani mpaka umeweza kuarrange kutoka namba 1 mpaka namba 8 hapo?
Mziki, yani mziki mzuri, mziki unaoishi, umeelewa? Mziki ambao hata mtu yoyote anasikiliza, umri yoyote anasikiliza na anaenjoy. Discipline, umeelewa? Hao watu niliokutajia wana discipline ya kazi yao.
Wow.
Yeah, kwa hiyo mimi nafikiri hivyo ndio vitu vingi ambavyo mimi napenda kuviangalia katika maisha yangu ya muziki.
Wanao twist kutoka kwenye video vixen na kuja kuwa wasanii wa muziki unawaambia nini?
Hamna, hii ni kazi. Kwa hiyo yoyote anakuja huko ajue anakuja kufanya kazi, na ndio maana at last top 10 ikija, wengi unawataja huwaoni kuna ile top 10, unaona wasanii wasanii kweli, umeelewa? Lakini kila mtu ana nafasi. Hii ni sanaa, unatakiwa tu uwe serious na unachokifanya, uwe creative kuna unachokifanya na discipline ya hali ya juu, obviously utafanikiwa, kwa sababu tunaona watu wengi wameingia sio waimbaji, lakini kwa sababu walikuwa wanajua wanataka nini, wametulia, wamepata hela, maisha yao yamesonga. Yeah.
Okay, MWASITI, wewe ni moja kati ya wasanii ambao wana
Oh my God. Mzee wa Mikito. No.